Taarifa kubwa mchana huu tunaambia kwamba Israeli imetaka kubadilisha mpango wa kusitisha vita Gaza. Israeli inataka kufanyia mabadiliko mpango wa kusitisha vita katika ukanda wa Gaza na kuachiliwa mateka wanaoshikiliwa na Hamasi, wakitaka kwamba wanaorejea kaskazini mwa Hamasi wakaguliwe kwanza. Wanasema hatua hiyo inatatiza mchakato wa kufikiwa makubaliano ya mwisho ya kusitisha mapigano yanayoendelea kwa miezi 9 sasa na kusababisha uharibifu mkubwa katika eneo hilo. Duru kutoka magharibi pamoja na Misri zimearifu leo hii kuhusiana na nia yao ya Israeli ya kutaka kubadilisha mkondo kwenye mpango huo. Israeli imesema Wapalestina waliokimbia makazi yao wanatakiwa kuhakikiwa wakati wanarejea kaskazini mwa Gaza wakati makubaliano yatakapoanza kutekelezwa, kinyume na yale ya awali yaliyosemwa kwamba wanaweza kurudi nyumbani bila masharti yoyote. Vyanzo vinne vimeiambia Reuters kwamba wakazi hao waliyakimbia mapigano yaliposhika kasi huko kaskazini na kwenda katika eneo la kusini kujihifadhi. Afisa mmoja wa magharibi amesema kwamba wapatanishi wa Israeli wanataka mfumo wa ukaguzi kutokana na hofu pengine wakazi wanaorejea wanaweza kuwasaidia wapiganaji wa Hamasi waliosalia maeneo ya Gaza. Lakini Hamasi hawataki hata kusikia masharti hayo mapya, vimesema vyanzo vya Palestina na Misri. Lakini afisa mmoja mwandamizi wa Israeli amesema Hamasi bado hawajaona mapendekezo hayo mapya yatakayotolewa hivi karibuni. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Australia Penny ametoa wito katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Kusini Mashariki mwa Asia na kusitishwa mapigano huko Gaza na kuhitimishwa kile alichokita ni mateso dhidi ya Palestina ambayo hayakubaliki. Kwa bahati mbaya, janga la kibinadamu linalojitokeza Gaza, mateso kwa raia hayakubaliki, na Australia inaamini watu wa Palestina hawatakiwi kulipa gharama ya kuangushwa Hamasi. Makubaliano ya kusitishwa mapigano ni lazima yafikiwe. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Israeli imemkosoa mtaalamu wa Umoja wa Mataifa Francesca Albanese kwa kile alichokitaja kuwa ni chuki dhidi ya Wayahudi baada ya kuweka chapisho katika mtandao wa kijamii akimfananisha waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kama Adolf Hitler. Kiongozi huyo alijibu chapisho kwenye mtandao wa kijamii wa X lililoonyesha picha ya Hitler akisherekewa na umati wa watu kwa sababu ya Wanazi na vifijo juu ya picha ya Benjamin Netanyahu alionekana akilakiwa na wabunge wa Marekani hivi karibuni. Katika chapisho hilo, afisa wa haki wa zamani wa Umoja wa Mataifa aliyojiuzuru Oktoba iliyopita aliandika, historia inatazamwa kila wakati. Katika jibu lake, afisa huyo na ni mtaalamu huru aliyeteuliwa na Umoja huo wa Mataifa mwaka wa 2022, lakini asiyezungumza kwa niaba ya umoja huo, alisema hicho ndicho alichokuwa anakifikiria siku hiyo. Wizara ya Ulinzi ya Israeli ilijibu kwa haraka na kumkosoa huku ikisema haiwezekani kwamba kiongozi huyo bado anaruhusiwa kutumia Umoja wa Mataifa kama ngao kueneza chuki dhidi ya Wayahudi. Na kule nchini Ufaransa tunaambiwa kwamba vitendo vya hujuma vimelenga miundombinu ya reli nchini Ufaransa. Mashambulizi kwenye miundombinu ya reli Ufaransa kabla ya kuanza kwa michezo wa Olimpiki yaliyotajwa na waziri mkuu wa nchi hiyo kuwa ni vitendo vya hujuma yamesababisha vurugu pamoja na usumbufu kwa wasafiri. Watu wasiojulikana waliweka vifaa vya kulipuka kwenye sehemu mbalimbali za reli wakati wa usiku, hatua ambayo imeongeza hofu kubwa ambayo tayari imekuwepo na mashambulizi nchini Ufaransa. Katika ujumbe kupitia mtandao wa kijamii wa X, Attal ameandika kwamba athari za video hiyo ni kubwa mno na kuongeza kuwa idara zao za kijasusi pamoja na za usalama zimetakiwa kuwasaka na kuwaadhibu wahusika wote katika vitendo hivyo vya uhalifu. Ofisi ya mwendesha mashtaka ya umma mjini Paris imetangaza kuwa uchunguzi utaanzishwa dhidi ya tuhuma za kuharibu mali ambayo inahudumia maslahi ya kimsingi ya taifa.
Tukiachana na taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba EU imeongeza watu 9 katika orodha yake ya vikwazo. Umoja wa Ulaya umeongeza watu 9 katika muungano wa umoja wa waasi kwenye orodha yake ya vikwazo dhidi ya makundi yenye silaha yanayochochea mzozo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatua hiyo inawalenga makamanda kadhaa wa kundi kadhaa la muungano unaitwa Muungano wa Mto Kongo na kufanya hesabu jumla ya walioingia katika orodha hiyo ya vikwazo vyake kwa ajili ya Mto Kongo kufikia watu 31. Katika taarifa, Baraza la Umoja wa Ulaya limesema kuwa walioorodheshwa walishutumiwa kwa vitendo vinavyojumuisha ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuendeleza migogoro ya silaha, ukosefu wa utulivu na usalama mashariki mwa nchi hiyo. Kuorodheshwa kwa muungano wa Mto Kongo unaojulikana kwa jina la Kifaransa kama Alliance Fleuve Congo ama AFC, kuambia kuna kuja siku moja tu baada ya Marekani pia kuwekea vikwazo muungano huo. Tukitoka katika taarifa hiyo pia twende moja kwa moja paka Ukraini ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo amesema kwamba wanajeshi wake wanakabiliwa na wakati mgumu. Rais wa Ukraini Zelensky amesema leo hii kuwa wanajeshi wake wanakabiliwa na wakati mgumu katika uwanja wa mapambano kutokana na mashambulizi ya Urusi mashariki mwa nchi hiyo. Katika hotuba yake kwa taifa kwa njia ya video, Zelensky ameeleza kuwa hivi karibuni maeneo karibu na mji wa Podolsk katika mkoa wa Donetsk yamelengwa na vikosi vya Urusi. Kiongozi huyo ametoa mwito wa kuimarisha ulinzi zaidi katika maeneo hayo. Kauli ya Zelensky ametoa baada ya idara ya ujasusi ya Ukraini kueleza mapema leo hii kuwa vikosi vya Urusi vimeelekeza nguvu zaidi katika eneo la Donbas mashariki mwa nchi hiyo na lenye utajiri wa makaa ya mawe. Na nchini Haiti pale tunaambiwa makundi hasimu nchini Haiti yametia saini makubaliano ya amani. Viongozi wawili katika magenge hasimu Haiti wametia saini makubaliano ya kufikisha mwisho wa mzozo huo wa kivita katika mtaa mkubwa wa mabanda wa Sun City nchini humo. Hayo ni kwa mujibu wa kiongozi mmoja wa kijamii mwenye ushawishi Jean Enoch Joseph. Joseph amesema chini ya makubaliano kati ya viongozi wa kundi la G9 pamoja na GPEP, vizuizi vya barabarani katika mtaa huo pamoja na mabanda ya Sun City kwenye. Joseph amesema chini ya makubaliano kati ya viongozi wa kundi la G9 pamoja na GPEP, vizuizi vya barabarani katika mtaa huo wa mabanda wa Sun City wenye takribani wakazi 300,000 vilivyoondolewa. Kasisi huyo ameliambia shirika la habari la AFP kwamba hatua mpya imefikiwa. Hata hivyo, ameongeza kwamba makubaliano hayo yalitiwa saini mnamo Julai mwaka wa 2023 kabla ya kusambaratika wiki chache baadaye. Magenge hayo hayajapigana tangu mwezi Februari walipoingia kwenye muungano. Hapo jana, Jimmy Chazi kwa jina maarufu Babu Beki, kiongozi wa G9 na mmoja wa viongozi wa muungano huo, walisifu ujasiri wa viongozi katika magenge hayo ndani ya Sun City.